Mkuu wa mkoa, mimi na kero moja. Kuna sehemu yangu nimenunua hapa Laiza kidogo, lakini sina uwezo wa kujenga hilo sehemu. Kiwanja changu kidogo nimekinunua pale Laiza. Laiza hapo. Mimi naitwa Mwanyemi Jonas Kibiriti. Jonas Kibiriti. Mwanyemi. Ndio Jonas Kibiriti. Hivyo sehemu yangu hiyo nilivyonunua, mheshimiwa, kwa kweli naomba nisaidiwe nijenge hata vyumba vyangu vitatu. Nashindwa, yani nimechoka kunyanyaswa kwenye nyumba za watu, maana sina kazi yoyote, sina chochote. Kwa hiyo nimejaribu kuomba msaada lakini nimeshindwa. Kwa hiyo msaada nauomba kwako mheshimiwa wangu, hata namba zangu za simu ikiwezekana ni wapi, nisaidie. Asante sana.
Nikuombe tu malizie hapo hapo, unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi yoyote kwa kweli, nafanya vibarua huku mtaani mtaani tu huko. Na mimi nimezaliwa mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, lakini sijala matunda ya uhuru mpaka leo hii.
Umeoa wake wangapi?
Ni mmoja tu naye.
Mmoja.
Ndio.
Mama yukoje? Mlemavu?
Hapana, sio mlemavu.
Wewe mlemavu?
Hapana.
Umeshika maiki mbili.
Nimeshindwa kupata mahali pa kupata kazi.
Unajua kazi hizi hizi unazofanya wenzio wanajenga nyumba.
Ni ndogo sana ile unaoipata huko mtaani, maana unapata kakazi kama kagarden kama haka 2000 3.
Tumetofautiana. Wote labda tunakunywa pombe. Wewe mwenzangu unakunywa pombe aina gani?
Mimi sinywi pombe.
Haiwezekani usiwe unywa pombe alafu hakuna cha kusingizia kwamba pesa zangu zinaenda kwenye pombe.
Mimi nakunywa chai tu.
Sasa sikiliza. Wewe bwana unahitaji tiba ya kufanya kazi.
Ndio.
Na mimi nitakusimamia ujenge nyumba.
Kweli. Sawa.
Lakini kwa mikono yako wewe mwenyewe.
Sawa sawa.
Haiwezekani utoke nyumbani ukiwa mzima, una miguu unatembea.
Ndio.
Na mikono imeshika. Alafu unakuja kuomba msaada wa kujengewa nyumba.
Ndio.
Je, yule mama ambaye ana ulemavu inakuwaje? Yule mama ambaye hajiwezi inakuwaje? Hiyo hapana. Tena umezaliwa mwaka 61 wakati wa uhuru. Wewe wazee wote wanajenga, wewe upo tu una mikono miwili. Hapana, haiwezekani. Mimi wewe umekosa tu elimu ya kutaka na kujipanga. Sasa tutakuwa wewe na mimi man to man, kwamba wewe ukiwa sambamba unakunywa hii, mimi nakukataza hii, hapana, inakulemaza, tunywe hii, alafu hiki tunza. Kazi yako wewe utakayofanya utakuwa unaniambia mimi nimepata shilingi 3. Katika shilingi 3 shilingi 1 tutaweka mahali.
Sasa nachoomba basi kama kuna kazi nitafutie kazi.
Kazi hizo hizo unazozifanya tangu mwaka 61 ndio hizo hizo. Ndio hizo hizo unazozifanya, wala utafutiwi kazi. Wewe sio kutafutiwa kazi. Haiwezekani. Wewe kazi tunaziongea hapa, mikopo tunaiongea hapa. Afadhali hata mwezio kadiriki kwenda hata kwenye kausha damu. Na wewe ungeenda kule kwenye kausha damu ungekaushwa kabisa wewe.
Ni kweli kwa sababu
Bwana wewe, acha. Unajua kuna vitu unamwangalia mtu unaona kwamba vitu vingine ni kujipanga. Sasa wako watu nitakupa wakusaidie. Afisa mipango. Afisa mipango. Hebu mtafutie kijana wa mipango na maendeleo ya jamii mzuri, mwenye kutengeneza mambo ya bajeti, kuangalia vipato vya watu nini. Uje ufike halmashauri Jumatatu. Huyu chukua namba ya simu ya yule pale. Na 7 70, sio mzee huyo. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kweli. Mkisema nyinyi ni masikini, maskini inaanzia kwenye akili. Umaskini wowote unaanzia kwenye akili. Akili ikifikiria kwamba wewe ni maskini, kweli utakuwa maskini, huwezi kitu. Haiwezekani. Mtu una miguu unatembea, una mikono unatembea, Eti ukaitwe maskini, uko nani, una kiwanja chako umenunua, si ndio? Huyo ameniambia amenunua kiwanja, ana kiwanja chake amenunua, iko kiwanja chake kina nini? Afisa mipango ataenda kuangalia kiwanja chake kina tofali hakina, kina mawe hakina, kina ukubwa gani hakina. Anaambiwa alime nyanya pale pale kwenye kiwanja chake. Akishaambiwa alime nyanya pale pale, zinaangaliwa na afisa kilimo. Akipata tenga mbili, hizo hizo tenga mbili za nyanya, akiziuza hizo tenga mbili za nyanya, tenga moja la nyanya anaweka benki au kwenye UTT au kwenye nini, atakuwa tajiri huyu. Sasa hatuwezi kuleteana umaskini wa hivyo, umaskini wa akili. Sasa nimemtafutia, unajua wewe afisa mipango, afisa mipango njoo jitambulishe, jina lako ni nani? Hiyo hapo.
Mimi naitwa William Akili.
Ehe, huyu ana akili. Kwa hiyo nimemtafutia mtu mwenye akili akae naye, amuibue kwenye akili akawe tajiri. Acha longolongo hapa. Sisi tunahitaji kusikiliza kero, wala sio kusikiliza. Wamechoka sana kuliko huyu. Huyu tutaangalia vitu vingi. Unaona? Tutaangalia vitu vingi, ikiwa ni pamoja na iko kiwanja ambayo mheshimiwa diwani amesema atamsaidia kama kipo. Tutaangalia maisha yake nyumbani. Mama yuko wapi? Hebu simama, yuko wapi we? Mama yuko wapi? Mama yule mwenye mke wake yuko wapi? Ulishaanza. Mama yuko wapi?
Mama yupo.
Yupo. Mikutano kama hii ungekuwa unakuja naye ili tujue na yeye.
Mimi nimepita tu hapa nikaona huu mkutano nikasema ngoja.
Kampe taarifa hiyo, utaitwa, namba ya simu iko pale, na utakuja halmashauri Jumatatu kumtafuta yule akili. Ikiwezekana njoo na mama, na mama tutakaa naye peke yake tumuulize, wewe una tabia gani tangu mwaka 61. Haya, huwezi tukawa tunasaidiana kwa sababu mtu ni bora akufundishe kuvua samaki kuliko kukupa samaki. Sasa huyu bwana yeye anataka si tumpe samaki, kuvua hataki. Ndio maana nikasema hatupeleki misaada tu, mwisho ataona kama hii dunia sijui ikoje. Kwanza ataona umpendi. Kama ana kiwanja, iko kiwanja kianze kuzalisha. Kwa Arusha mimi hali ya hewa naijua ni nzuri. Ukipanda nyanya msimu huu wa mvua zimeisha, zinakubali sana nyanya. Uongo kweli? Eneo lolote ukipanda nyanya chungu zinakubali. Panda mboga maboga zinakubali. Na maji yapo tunayachezea yako kwenye mitaro huko. Mengi tu. Haiwezekani mtu una nani mikono miwili, miguu miwili na nini, na unatembea unakuja mpaka kwenye mkutano wetu unakuja kuomba usaidiwe. Hakuna kitu kama hiko. Mimi nazuia. Sawa, sitaki uzembe uzembe. Haya.